Hapo tunaita ni mbolea, ni ammonium nitrate kwa ajili ya kulipulia. Kama nilivyokuambia kwamba mwamba huko tunalipulia kwa kutumia baruti.
Kwa kumbe
Na baruti hizo sio moja. Tunaunganisha baadhi ya baruti, tukichanganya tunapata hiyo explosive ndio inashindiliwa kwenye nani, kwenye nini tunaita kwenye shimo la kwenye.
sasa meneja, baruti zinatengenezewa huku.
Hazitengenezwi ila zinaundwa, maana baruti zinatengenezwa viwandani.
Zinaundwa. Ndo kitu kama hichi tunachokiona hapa.
Yes, kama hii.
Hii ni nini? Mbona kama
Hii hapa, hii ni ammonium nitrate ambaye sasa hii ndio inashindiliwa kwenye shimo.
ndo ambayo inatengeneza baruti.
Baada ya kudrill. Hii ni baruti yenyewe.
Ndo baruti yenyewe.
Yani tuseme kwamba hii ni ammonium nitrate, ni imechanganywa na diesel. Kwa hiyo ni explosive tunaita. Umeona hii? Yani the way ilivyo, una drill shimo la kama mita, aidha kuna mita 1, mita 2 au mita 3, inategemeana na urefu wa hii. Hii ndo baruti, hii ni fataki. Kwa hiyo maana kwamba unachukua hii kwenye shimo unaingiza hapa, ukishaingiza kamba inabaki huku, unaunganisha na generator kwa ajili ya kulipua.
Na meneja, ukilipua kama ambavyo wanalipua na kwa baruti, inalipua umbali wa kiasi gani?
Sasa umbali inategemeana, mfano kama hii ni mita 1. Kwa hiyo mita 1 unapolipua inawezekana labda sio shimo moja, lakini face tunaweza kuona kama hiyo ni face yako. Kwa maana utadrill hapo, utadrill hapo, utadrill kama mashimo 10. Kwa hiyo utategemea mwenyewe, unaona sa distance ya mashimo 10 itakuwaje. Inategemea na mwenyewe umeseti vipi. Kwa ndani kwenda inategemeana na hii kamba yako. Kama umedrill mita 1, manake inaweza kaongezeka kidogo kama nusu mita, kwamba kutokana na ule mlipuko.
Na hapo ndo inakutengenezea njia ya kuyaona madini yenyewe sasa kuanza kuchimba.
Ndio mwamba sasa ndio unaulipua hayo mawe sasa ndio kuyatoa, ndio yanagongwa, yanapakiwa kwenye viroba, yanapelekwa